Hasla wa kitaa, wilaya ya Kinondoni, duka la sanda. What a hustler. Shomari, wewe ni hasla wa kitaa.
Naam. Ndio.
Mwaka wangapi unafanya hii biashara ambayo ina mkanganyiko sana wa kiimani? Jamaa anauza sanda.
Miaka takriban 20.
Umeanza mwaka gani?
Nimeanza mwaka 1999.
Ni miaka zaidi ya 26 hiyo.
Ndio.
Umri wa mtu.
Naam. Ndio.
Ulianzaje kufanya hii biashara? Na hapo ndo unaandaa?
Hapa ndio naiandaa. Hii biashara naweza kufanya kutokana na hapo awali nilikuwa ninawafanyia kazini binamu zangu ambao walionipa kazi hii katika duka la hapo awali nilipokuwa tunafanyia biashara hizi.
Hapo ushapewa oda ya mtu.
Hapana, hii hapa nimetoka kununua na itengeneza ili niweze kuiweka.
Ni msimu gani ambao kwanza mauzo yako ya sanda kwa mwaka jana yalikuwaje?
Yaani mimi mauzo yangu ni yanakuwa ni ya kawaida tu, sio makubwa sana wala sio madogo sana.
Ni msimu gani ambao unakuwa miezi gani unakuwa unauza sanda zinatoka zaidi?
Hii sanda zinatoka kwa mimi kwa fikira zangu na fahamu zangu ni muda wowote na siku yoyote linapotokea hili tatizo. Umeona watu wanakuja kwa ajili ya kutaka hifadhi.
Ukufikiria kupackage huu unauza na majeneza kabisa?
Hapana, majeneza sikufikiria kuuza kutokana na mimi imani yangu kwamba huenda tu labda kama kuweka ningeweka ni mbao tu peke yake zingetosha.
Hivi kati ya jeneza na sanda nini inatoka zaidi?
Vitu vyote vinaendana kwa pamoja, kwamba mtu atakaponunua sanda lazima anunue na ubao.
Nitembeze basi kitani kwako. Sogea kwa huko. Hapa ni nyumbani kwako au umepanga Shomari?
Hapa mimi nimepanga.
Mwenye nyumba hakuogopa mara kwanza kwamba ai jamaa atakuwa anauza sanda nyumbani kwetu?
Hapana, hawakuweza kuogopa kutokana na wao wanalifahamu hili tatizo.
Afu umeacha kitambaa chako kile, kichukua kitambaa pia.
Sawa.
Ulianza na bei gani ya sanda mwaka 99 ukiwa unaanza kutengeneza sanda?
Nilianza na bei ya 12,500.
12,500.
Ndio.
Sasa imefika bei gani ya sanda?
Sasa hivi inafika 45,000.
Imefika ngapi?
45,000.
45.
Mpaka 47.
Ah. Na bei ya sanda inapanda kwa msimu gani zaidi? Yaani vigezo vya kupanda sanda inakuwaje?
Inategemea na jinsi ya manunuzi ya kitambaa, jinsi kitakavyoenda kununua.
Ulivyokuwa unaanza mwaka 99 kuuza kukata kitambaa cha sanda mpaka saizi za miili ya maiti ni ile ile au imeongezeka au imepungua miili ya watu?
Ndio. Hapana, sasa hivi nafikiri kama zimepungua.
Kwa hiyo miili ya watu saizi kwenye kukata sanda ni saizi ndogo.
Sasa hivi yani kwamba hata mita 13 tunamtosha mtu, tofauti na mwanzo ilikuwa tunakata mpaka mita 15.
Kweli?
Ndio.
Unadhani kwa nini saizi ya miili ya watu imepungua miaka hii mpaka sanda inakuwa ndogo kuliko ya zamani?
Sasa hivi sijajua, sina utaalamu zaidi, labda kutokana na kitu kama hichi kinatakiwa bora kizidi kuliko kupungua.
Kuna nazi pia hapa, ni biashara yako hii Shomari?
Hapana, hiyo nazi sio biashara yangu, hiyo nazi mwenyewe ya kumzea.
Ah. Hao ndio jirani zako. Bwana mkubwa inakuwaje?
Hao ndio jirani.
Nyinyi majirani zake Shomari, duka la sanda hapa. Hamkuogopa alivyokuwa anafungua biashara yake mara ya kwanza?
Sikuogopa kwa sababu tushaizoea tena. Akiondoka yeye Shomari kama hayupo, sisi tunamuuzia.
Shomari, ushaipewa oda ya sanda ya mtu maarufu, msanii au star yoyote?
Naam. Hapana, sijawahi kupewa oda, ila tu kama tatizo linapokuja tunakuwa hatujui kama huyu ni mtu maarufu aliyokuja hapa ndugu zake ama ni mtu wa kawaida. Sisi tunatoa huduma tu kama jinsi inavyotakiwa.
Na mimi una ofa ikitokea tatizo kwa majirani zako huwa unawapunguzia.
Kutoka tatizo kama jirani zangu huwa napunguza kutokana na mimi na mchango wangu natoa pale pale.
Mwenye nyumba ameniambia pia huwa anachelewesha kodi muda mwingine, so biashara muda mwingine inakuwa haiendi vizuri.
Hapana, mpango mwingine na kwa siku zingine inakuwa mambo hayaendi sawa, ndio maana inakuwa kidogo tunachelewa kununua.
Hivi unamwambiaje mwenye nyumba bwana, da biashara haiendi, sanda hazitoki?
Kwa kuwa wao nao pia wana imani, huwa nikiwaambia wao wananielewa.
Shomari, wewe ni hustler, sogea mpaka hapa. Umtoa unaitwaje wewe Shomari?
Huu mtaa unaitwa ni mtaa wa CCM Minazini.
System Minazini.
Ndio.
Kuna imani zile ukifanya kazi mochwari inakuwa hivi hivi hivi. Wewe mapicha picha upate ya kiimani?
Hapana, mimi sijawahi kupata ya mapicha picha.
Twende ofisini.
Kuna mmoja anaongea afu bango liko pembeni yake.
Ili
You need that shot.
bango ulibuni mwenyewe,
Bango nimebuni mwenyewe.
duka la sanda. Na oda ya sanda unapewa zaidi ya za maiti wanawake au wanaume?
Hii sanda inatoka ni kwa watu wote hao, wa kike ama wa kiume.
Kwa takwimu zako weekly au kwa siku, kwa mwezi, maiti nyingi zinakuwa ni za wanawake au wanaume?
Na huwa yani ni sawa kwa sawa. Zinawiana sawa kwa sawa.
Shomari, wewe ni hasla wa kitaa.
Ndio.
Clouds Media Group kupitia Jahazi HD inakukabidhi huu moyo wa mawingu.
Sawa sawa.
Humu ndani kuna mashuka ya Masai mengi sana humu.
Sawa.
Hii bahasha itakusaidia nini kutoka Clouds?
Hii itanisaidia kuongezea mtaji wangu kama ni kununua vifaa ambavyo vimepungua.
Hivi vitambaa unachukua wapi?
Hivi vitambaa huwa nanunua Kariakoo.
Sawa, basi ubarikiwe sana.
Sawa.
Hiyo ni kutoka Clouds Media Group.
Sawa.
Twende ukanyagie ofisini pale. Huyu meneja wangu anaitwa Mwana Hapa. Utakumbuka jina?
Anaitwa Mwana Hapa.
Mwana Hapa.
Sawa sawa.
Shomari, kwa mfano ushai kupewa oda ya mtu kabla hajafariki akwambia naomba nikatie sanda yangu kabla haja nani?
Naam.
Endelea kukata, endelea kukata.
Wapo wanaokuja hivyo, wanaendelea kuja hivyo ni wapo.
Endelea kukata. Anakupa oda kabisa, bwana utanikatia sanda yangu.
Wanaambia sisi tumekuja kuchukua sanda hii, wengine wanakuja kwa ajili ya first day. Umeona first day yake, sisi tumeona bora tumchukulie hii sanda tumpe akaweka. Na kweli nawapa, wanaenda kumpelekea mhusika.
Oda za sanda kwa ajili ya watoto na watu wazima nyingi ni zipi?
Sana sana ni za watu wazima.
Watu wazima.
Na
Umri gani? Umri gani unapewa oda nyingi sana za sanda?
yani umri wa watu wazima kuanzia miaka 20 na kuendelea.
Shomari, hao ndo wenye nyumba wako?
Ndio.
Salama mwenye nyumba.
Salama tu za kwako.
Kuna muda Shomari anawaambia sanda hazitoki, kodi anashindwa kulipa.
Ndio.
Na mnamvumilia.
Tunamvumilia.
Mara kwanza nawafuata, bwana nataka nipange hapa leo nauza sanda kama hivi, hamkuogopa?
Uogopa, tuliona ni biashara kama nyingine.
Majirani nao?
Pia hawajaogopa.
Miezi gani anakuwa na wateja wengi sana hapa Shomari?
Hii inategemea na mwenyewe.
Shomari, hivi naweza nikatoa oda ya sanda yangu kama Big Chawa kwamba bwana na assume mwaka fulani nitafariki, naweza nikatoa oda?
Ndio. Unaweza ukatoa kwa sababu wengine huwa wanachukua wanaweka. Ina maana inapotokea tatizo anatumia, inatumiwa, alafu anaitumia anarudisha kwa ajili yake yeye. Ina maana ndipo yeye itakapomtokea hilo tatizo, ili asipate shida, wazazi watoto wake wasipate shida, anachukua ile kuwepo ndani inatumika.
Kumbe oda inaruhusiwa mama.
Naruhusiwa kukaa nayo.
Na mikoani unatuma Shomari?
Mikoani hapana, bado sijafika huko kutokana na kipato changu.
Ile ukisapotiwa unatuma mikoani pia.
Basi kufikiwa mikoani itafika.
Lipa namba unayo?
Lipa namba hapana, sio lipa namba, lipa namba sina, ila nina M-Pesa.
Au ndo hizi? Hivi nisaidie mama, hivi kwa mfano Shomari amepiga sana hela siku hiyo, ameuza sanda, aenda kuhonga baa. Hivi hiyo inakaaje kitaalamu?
Haipo sawa.
Haiko sawa? Na wewe ukiwa kama piskali umeonga hela ambayo Shomari ameuza sanda, haujaenda. Umetumia na kutolea, haujaenda, umekataa kwenda. Hivi imekaaje?
Iko sawa. Katuma mwenyewe.
Iko sawa?
Hiyo katuma mwenyewe.
Wewe. Sasa huyu dogo hataki kuonekana, ila jibu lako
Nilimuomba.
njoo niambie kwa hapa.
We, niko kwa duka la na mimi.
Kwa hapa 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 hapa.
Ah, huo mtume.
The location eh.
Sasa shosti yake jirani yake Shomari anaitwa nani?
Naitwa Salma.
Usiniambie Shomari pia anaweza kukutumia na kutolea alafu uende. Nakumbuka ameuza sanda. Hiyo iko sawa kweli?
Yaani katuma na kutolea afu sijaenda. Ah, hiyo iko sawa hiyo.
Ipo sawa?
Kabisa yani.
Kumbuka Shomari anauza sanda. Kumbuka Shomari anauza sanda.
Anauza sanda ndo ile pale. Anatuma mwenyewe kutolea sijaenda. Ah, iko sawa hiyo. Tena iko free boat.
Kweli?
Iko free boat yani.
Shomari amekutumia na kutolea hauendi. Nakumbuka anauza sanda.
Siendi. Hiyo hiyo.
Hauendi.
Siendi.
Wanawake makauzu sana.
Tena balaa.
Huendi?
Kabisa.
Hela ya Shomari.
Hela ya Shomari hiyo.
Muuza sanda.
Muuza sanda hiyo. Hata ingekuwa jeneza.
Shomari, barikiwa sana.
Asanteni sana.
Aya, waambie 2026 tukae hapo wote kwa tuseme 2026 nyoosha, kelele nyingi sana. Aya, kwa hapa kaeni, jaeni hapa, jaeni hapa. Kwa kuna soda jamani. Clouds 2026. Kinyo. Clouds 2026.
Tunanyoosha.
Aya, mwisho hii. Clouds 2026.
Tunanyoosha.
Duka la sanda.